Mtazamaji wangu, ni furaha yangu kukualika katika kipindi cha magazeti kutokea jumba la habari Global Publishers kupitia hapa Global TV. Naitwa Kelvin Shayo, karibu tuwe pamoja siku nzuri ya tarehe 13 mwezi Agosti mwaka 2016. Mikononi mwangu ninayo magazeti mawili mtazamaji wangu. Gazeti la kwanza ni gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Jumamosi, ambapo gazeti hili katika ukurasa wa mbele tukianza kulikagua habari kubwa zilizoandikwa na kupewa uzito. Ya kwanza, gazeti hili limeandika saa chache baada ya kufanyiwa kitchen party, bibi harusi atekwa, mchepuko wa zamani watajwa. Lakini pia gazeti hili linaendelea kutuambia mtazamaji, send off yafanyika viti vitupu, ndugu wa angua vilio, kukiwa kuna habari picha bibi harusi aliyetekwa. Lakini pia habari nyingine mtazamaji wangu iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika kumbe mimba ya Jokate hewa. Kukiwa kuna habari picha ya mwanadada Jokate Kidoti, lakini mimba yake kuwa hewa, kuna nini ndani yake? Habari hii kiundani zaidi mtazamaji utaipata katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu na ukurasa wa 16. Usikose kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi la siku ya leo. Nyingine kubwa mtazamaji wangu iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika kukamatwa mke wa bilionea Msuya kwa zua hofu. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, uweze kujua ni hofu ipi ambayo imezuka baada ya kukamatwa kwa mke wa bilionea Msuya. Habari hii zipo katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Kazi ni kwako mtazamaji wangu kujitafutia nakala yako. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Risasi Jumamosi sina la ziada. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika tukio la kuchinjwa kwa Anet, kukamatwa kwa mke wa bilionea Msuya kwa zua hofu. Kwa hiyo kuna habari picha ya dada wa bilionea Msuya Anet. Lakini pia gazeti hili linaendelea kutuambia kuwa marafiki zake watimkia Kenya, utajiri watajwa. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji wangu kwa kujitafutia nakala ni ya gazeti la Risasi Jumamosi la siku ya leo, tarehe ni 13 mwezi Agosti mwaka 2016. Nyingine kubwa mtazamaji wangu iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma, gazeti hili limeandika Kajala atangaza kusaka mchumba. Habari nyingine pia iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Mama Kanumba asema Lulu ni mfupa. Habari nyingine tena mtazamaji wangu iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Shilole adaiwa kujaladia hips. Shilole adaiwa kujaladia hips. Habari zote hizi utazikuta katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu na ukurasa wa saba mtazamaji wangu. Usikose kujitafutia nakala yako ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi la siku ya leo. Na hizo ndizo habari kubwa zilizoandikwa kwenye gazeti hili mtazamaji, ila kabla sijalishusha chini, tujaribu kupitia kidogo katika kurasa za ndani tujue ni kipi ambacho kimeandikwa. Ninaenda moja kwa moja katika ukurasa wa katikati kabisa ili tujue habari gani zilizoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa katikati habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Dawati Concert AY FA Benpo kukiwasha Da Live leo. Usikose habari hii kiundani zaidi. Lakini pia nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Fid Q adunda kifua mbele na heshima ya ZIFF, heshima ya Zif. Habari hipo katika ukurasa wa katikati wa gazeti hili mtazamaji, ujue Fid Q adunda vipi kifua mbele. Usikose kujitafutia nakala ya gazeti hili ili uweze kuipata habari hii kiundani zaidi mtazamaji wangu. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, nilifunge gazeti hili, nilishushe chini, nije kwako na gazeti namba 1 la michezo, gazeti la Champion, ni kutokea jumba la habari Global Publishers, ambapo gazeti hili tukianza kuliangalia katika ukurasa wa mbele, habari kubwa zilizoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Ya kwanza kabisa, gazeti hili limeandika Mavugo atuma salamu Yanga. Lakini pia gazeti la Champion likaendelea kutuhabarisha kuwa atamba na mabao 62 aliyoyapiga. Huyo ni Mavugo. Lakini pia bado gazeti hili linaendelea kutuambia akiwakosa kwa kulia wanakufa kwa kushoto. Akiwakosa kwa kulia wanakufa kwa kushoto. Hiyo ni Mavugo. Gazeti hili limetupa habari hiyo. Lakini pia nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, gazeti la Champion limeandika Simba, kiungo Simba asaini timu mbili kwa mpigo. Habari kamili bado tunaendelea kuambiwa na Ibrahim Musa, kiungo wa zamani wa Simba William Lucian, ambapo amesaini timu mbili kwa wakati mmoja kwa ajili ya msimu wa ligi kuu bara unaotarajiwa kuanza Agasti 20 mwaka huu. Habari hii inaendelea ukurasa wa 5, mtazamaji wangu, ujue ni kipi ambacho kinaendelea. Wakati Timu mbili kwa muda mmoja. Lakini pia habari hii utaikuta kiundani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la michezo la Champion la siku ya leo. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika Mwarabu hatoki leo Taifa. Mwarabu hatoki leo Taifa. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji utaikuta katika kurasa za ndani. Na baada ya kusema hayo kutoka katika ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo la Champion, sina la ziada. Tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Wenger asema fedha sio kila kitu. Unatakiwa kujua ni kwa nini Wenger akaitoa kauli hii kwamba fedha sio kila kitu. Kuna habari nyuma yake. Lakini habari hii utaipata utakapojitafutia nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo tarehe 13 mwezi Agosti mwaka 2016. Na nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma, gazeti la Champion limeandika Mahrez striker wa Arsenal waanzisha urafiki. Habari hii kwa ufupi labda nikudokeze mtazamaji wangu, wakati sakata la kiungo wa Leicester City Riyad Mahrez kuwaniwa na Arsenal likiendelea, mchezaji huyo ameanzisha urafiki na mshambuliaji wa Arsenal, ambapo gazeti hili linaendelea kutuambia habari hii inaendelea katika ukurasa wa nyuma. Usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji ili uweze kuipata kiundani zaidi. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Higuain apondwa kuwa bonge nyanya. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, ujue ni kwa nini amepondwa kuwa bonge nyanya, lakini pia ni nani aliyetoa kauli hiyo kwamba yeye ni bonge nyanya. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa nyuma gazeti la michezo la Champion sina la ziada. Pia ukurasa wa mbele habari kubwa zilizoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu nimesha kutajia tayari, tumeshare mimi pamoja na wewe. Zaidi nilishushe chini gazeti hili nikwambie asante sana popote pale unapoitazama katika kona ya dunia unaitazama nikitokea nchini Tanzania, na aliyekuwa akikuletea habari zote zilizoandikwa kwenye magazeti yetu siku ya leo naitwa Kelvin Shayo. Zaidi tu nikukumbuke kwa wewe ambaye unatutazama ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania na habari hizi hujui wapi pa kuzipata, ni rahisi mtazamaji wangu, unachotakiwa kufanya ni kutembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz, na hapo utazipata habari hizi kiundani zaidi pamoja na nyingine nyingi punde tu zinapoibuka. Zaidi ni kutakia wakati mwema, nikukumbushe kusubscribe kama haujasubscribe. Chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya pale uwe umejiunga katika familia ya kidigitali uweze kuzipata habari mara tu zinapotokea. Zaidi nikutakie tena wakati mwema, bye bye.